Dirisha dogo imelipa.
Kwa Simba sasa hivi ni tishio.
Sasa hivi Simba hasimamishwi na mtu. Hamna kumsimamisha Simba.
Kwa hizi timu mbili ulizoziona?
Nani?
Kwa namna ambavyo umeshuhudia performance ya timu zote mbili leo.
Timu gani?
Yanga na Azam.
Sasa performance ndio nakwambia mpira hovyo. Natumia neno hovyo. Mpira wa hovyo kabisa umechezwa leo.
Kwa hiyo hata Simba
katika ligi ya msimu huu mechi kama leo ndio ya hovyo kabisa.
Simba mngeleta kikosi leo, mna uhakika mngeweza kuondoka?
Unajua mimi natoa ushauri moja tu kwa Azam kwamba waache kucheza kwa maelekezo. Waache mahaba, waache. Wacheze kama Azam.
Ukisema mchezo kama Azam hawajapoteza mchezo, lakini
kupoteza sio tatizo, ilitakiwa kushinda. Leo mwandishi, unapokuja unapoingia uwanjani, wewe ni kitu cha kwanza cha kwako ni nini? Ni ushindi.
Azam alikuwa na nafasi ya kushinda.
Leo nyuma wiko walipotea. Hawana timu.
Walistahili kufungwa.
Alafu wanakaa wanamuimba Pacome. Pacome ana nini, mzee tu yule. Leo mimi nasema hivi, namuuliza Pacome mimi kwamba wakati upo Ivory Coast, nani alikuwa anakaa benchi, wewe au Anse Taura?
ndio,
Anijibu hapo. Nataka jibu kwake kwamba nani alikuwa anakaa benchi.
Unataka kumaanisha Aula
hapo mnamwimba tu bwana. Mbona uongei leo? Mbona umenyamaza?
Mwidi
Utalia leo, utalia kweli. Leo kama makozi tutakupiga leo.
Mwidi, unataka kumaanisha kwamba Aula ni bora kuliko Pacome?
100%. 100%.
Wazani nini ambacho amemzidi Pacome?
Kwa kila kitu. Kwa kila kitu. Yule kesha zeeka.
Anapoteza muda.
Ameshapotea. Waache kumimba. Ndio wanampotosha zaidi. Ona analia, unaona analia. Analia kwa masikitiko.
Unalia nini? Unajua mimi naumia kuona timu mbovu kama Azam na suluhu nayo.
Mbovu, mbovu.
Wewe umeniachia mic, mwandishi wa habari. Tuongee point. Yanga ni kubwa. Unavyomuongelea Pacome ni mchezaji wa kimataifa. Nimemtoa academy ASEC yule. Yanga ni kikosi cha bilioni 100. Hii ni suluhu rahisi kwenye ligi na haijawahi kutokea kwa Yanga Africa. Ama kocha hawa ni marefu hawa. Washanunuliwa na Simba. Unajua Simba kapoteza, hajachukua ubingwa mara hii, anaona ya tano itakuwa ni shida, ananunua marefa. Hizi mechi kwa nini mnazicheza ziwahusu nyinyi? Kwa nini mnachukua makocha hawa marefa? Nyinyi Simba mnacheza nao?
Afu unajua ni
hii mechi subiri.
Nikushauri huyu kocha wenu.
Kayoko
huyu kocha wenu muondoeni. Huyu kocha wenu
naongelea kocha, mimi naongelea refa.
Kocha wao anamfelisha kia Mungu. Kocha wao aondoke. Mimi nawapa ushauri. Muondoeni kocha, kocha mbovu.
Kocha yuko sawa.
Kocha mbovu.
Nini ambacho
yaani nini muondoeni kocha? Kocha mbovu.
Kipi kinakufanya
kocha mbovu?
Kocha yuko safi wewe.
Kocha yuko safi wapi? Kocha yuko safi. Kocha
Sasa hivi mnatufanyia nini?
Na sio kocha tu. Umesikia? Hata engineer Hersi pale anawaibia. Kwa sababu wachezaji wanaoleta hawa. Kama wewe. Hamna wachezaji mle wapigwa, Mimi nakwambia kabisa.
Wewe sikiliza.
Yule Okelo wamepigwa.
Kaka.
Depo.
Kaka.
Kwa sababu Depo ni mchezaji ambaye anafunga kwenye timu ndogo. Timu ndogo ndio anafunga. Lakini sasa inapokuja timu kubwa anashindwa, hamna kitu. Depo zigo.
Mwiko ndogo.
Depo zigo.
Unasikia? Unasikia?
Mwangosi ngoja. Ile pepo kifupi ameletwa na shemeji yake. Mwangosi ameletwa na shemeji yake.
Shemeji yake nani?
Pale Simba kuna shemeji yake ndo alimleta Mwangosi.
Nani?
Anasema tu
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.